Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend kwa kiwango kikubwa sana nowadays katika siku za hivi karibuni ni mambo ya mahusiano, hasa ya watu ambao wamekuwa maarufu katika mitandao ya kijamii, lakini pia wamekuwa maarufu katika jamii zetu. Tukizungumzia umaarufu, nadhani sina haja sana ya kutaja mastaa wote ama watu wote maarufu kwa sababu wanajulikana vema na inafahamika wanafanya kitu gani. Lakini kubwa kuliko yote ni huyu mwanadada mlimbwende anajiita Diva the Boss, ambaye tunafahamu kwamba vipindi vyake vingi yeye vinahusiana ama vinahusisha moja kwa moja mahusiano. Alianzia Clouds Media, akaja Wasafi, kwa sasa bado akiwa katika engo yake ile ile ya mahusiano. Lakini kinachokuja kumletea changamoto siku hizi ni pale ambapo hawezi kuzungumzia mambo yake moja kwa moja mpaka agusie watu wengine ambao vile vile ni maarufu, kitu kinachokuja kumletea contradiction kubwa sana, kwa sababu watu hao wanaowazungumzia na wao wenyewe wanakuwa tayari wamekuwa na kiwango kikubwa zaidi cha mashabiki na mambo kadha wa kadha. Sasa kikubwa ambacho wanakifanya Diva ni kujitahidi ama kufanya kinyume na watu hao ambao wanakuwa wanazungumza. Kwa mfano issue ya Harmonize alizungumzia wazi kabisa kipindi Feza Case yupo karibu, anaonekana kuwa karibu na Harmonize. Alizungumza kwamba Harmonize hamfai Feza Case kwa sababu he is not her type, kwamba Harmonize si type ya Feza Case, hawezi akafika naye popote kwa sababu anaweza kumliza kama alivyowaliza wengine. Issue hiyo imejirudia tena jana ambapo aliruhusu kwamba nipo kitandani, sina usingizi, naomba uniulize chochote nami nitajibu. Sasa alivyozungumza hivyo kwamba wamuulize chochote na yeye hatajibu, maswali mengi sana ambayo yalikuja kwa upande wake na watu wakawa wanaendelea kumuuliza maswali kadha wa kadha ambayo yeye alikuja kutoa majibu yake. Kwanza kabisa kuna mmoja ambaye alianza kwamba Diva, unajua mapenzi ya sasa hivi kwa asilimia 90 ni ya uongo, tofauti na zamani. Je, unaamini? Diva anasema late 18s, yani kwa maana ya miaka ya mwisho ya 80, so zamani hiyo ipi? Mi naona yako sawa, sema tu generation hii kamera zinaumbua sana na teknolojia. Sema mapenzi bwana, kuna mtu saa hii imagine anaumia kisa kapenda sehemu alafu haelewi, so bora uhai tu. So hii ikaja kuwapa picha watu kwamba ina maana na yeye yupo kwenye mazingira ambayo anaamini kwamba mapenzi si ya kuyapa nafasi kubwa kiasi hicho. Sasa baadaye akaja kuulizwa pia kwamba ni kitu gani anachokipenda zaidi kwa mume wake ama mpenzi wake. Akasema anapenda macho yake, ambayo hayo macho yanaonyesha ubora wa mume wake kuliko mwanaume mwingine yeyote yule. Sasa ukimletea Harmonize hapa, sijui ukimletea nani, anasema macho ya mume wake yanamuua kupita kawaida, kwa maana ya Abdulrazak, Sheikh Abdulrazak ndiye ambaye anazungumziwa hapa. Lakini hakuishia hapo, bado akaja akasema ni namna gani anapenda mwanamke afanyiwe, kwamba anapenda mwanaume ambaye ni romantic, yule ambaye atakuspoil, lakini pia anaamini kwenye mwanaume kumnunulia mwanamke maua, kumpeleka dina na kula, na mkalala, mishumaa inawaka usiku kucha, mmekumbatiana, akakupa hela na zawadi na kukubusu na kukwambia na kupenda. So huyu ni aina mwanaume ambaye Diva anamtaka. Ndipo hapa contradiction ama tuseme maswali kadhaa yakaibuka kwamba sifa zote alizozitaja Harmonize anazo, na ni moja kati ya vijana ambao wanazifanya kwa vitendo kabisa, kwa sababu kama ni kutoa pesa, Harmonize anatoa pesa vizuri kabisa. Kama ni kukufanya sijui ya kukumbatie muda wote na kukwambia nakupenda, Harmonize anafanya kwa vitendo. Watu wengi wakawa na screenshot majibu ya Diva, akasema hii mbona kama Harmonize kabisa, na bahati mbaya Diva humpendi Harmonize. So watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti kwamba sifa zote ambazo amezitaja anazihitaji kutoka kwa mwanaume, hizo sifa zipo kwa Harmonize. Wakati huo huo Harmonize havivi na Diva, kwa maana ya kwamba Diva hampendi Harmonize na hataki kusikia chochote kuhusiana na Harmonize. Anazungumza mambo mengi kwamba walifanyiana vitu ambavyo kwa lugha moja ama kwa namna moja ama nyingine si rafiki kwa mtu kusamehe kirahisi, kwa sababu vinaumiza, na anasema vilimfikisha mbali zaidi. Si hilo tu, kuna mtu mwingine akasema how do you like to be comforted when you are sad or upset, kwamba wewe unapenda kufarijiwa vipi unapokuwa na hasira au unapokuwa na huzuni vile vile. Akasema I cry a lot while upset cause na deka deka sana, yani mayonnaise, but with tears would love a hug, pinch me with candles, akasema kisses, cuddling is better and looking myself in a room is 100 my comfortability. Hapa amejaribu tu kujibu kwa haraka haraka kwamba vitu ambavyo vinamfanya yeye apate raha ama amani kwamba analia kwa muda mwingi sana pindi mtu anapokuwa amemuuzi ama anapokuwa na huzuni, yeye analia sana, na ni moja kati ya watu ambao anasema anadekadeka sana kama yai fulani hivi au mayonnaise, kwamba ni mtu ambaye anapenda kudeka. So ni dhahiri kwamba anapenda kudekezwa na mwanaume. Bado comment zinarudi kule kule, wanasema kama unapenda kudekezwa muulize mwenzio Kajala aliyoyafaidi, amedeka mpaka amedeka tena, lakini wala hatukusikia kitu chochote wala hatukusikia kelele za namna yoyote ile. So ni kama Konde Music Worldwide, Konde Gang FC wamemwandama Diva katika hili, kwa sababu wao wanaamini sifa nyingi anazozitaja ni kama anazo Harmonize, wakati huo huo yeye hampendi Harmonize. Ni hilo lasema sili nyama lakini napenda mchuzi wake. The situation ambayo inaenda kutokea kati ya Diva pamoja na Harmonize. Lakini tukirudi kwenye hali ya uhalisia kwamba sifa za namna mwanaume anatakiwa kuwa ambaye anatakiwa kuwa na Diva ni kwamba awe ni mtu wa kutoa pesa, kumletea zawadi za maua, kumtoa dina kwa maana ya kumtoa out, kuwe na zile out za mara kwa mara. Vipi kwa wenzangu na mimi ambao uwezo huo hawana ama hatuna? Je, hatuna haki ya kupendwa? Naomba nijue kupitia comment hapo, kwa sababu tuna uhuru. Moja kati ya vitu ambavyo vimesisitizwa mpaka kwenye vitabu vya dini ni kuhusiana na kitu kinachoitwa kupendwa. Kupenda ni amri ya kwanza kabisa iliyotolewa karibia katika vitabu vyote vya dini, si kwa dini ya ndugu zangu Waislamu ama kwa hawa ndugu zangu wa Kristo, wote wanaamini katika upendo kwa sababu ndiyo amri ambayo wao wanaamini Mwenyezi Mungu aliagiza kuwepo duniani. Sasa vipi kama vigezo vya mimi kupata mwanamke mzuri ama binti mzuri ambaye nitasimama na kufanya naye maisha iwe ni kumtoa dina, kumpa zawadi za maua, kumnunulia zawadi tofauti tofauti, sijui magari na stuff kama hizo? Je, mimi ambaye sina itakuwaje? Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili kufungua taarifa za kila video tutakayoipandisha hewani. Kumbuka Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Mitandao ya kijamii yote tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Instagram kitufollow kwa jina la Hatua TV, basi tutakuwa nawe. Lakini pia upande wa Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.